Sizungumzii mizigo inayoonekana kwa macho ya damu na nyama. Nataka nikwambie, iko mizigo ambayo watu wamebeba haionekani kwa macho, lakini inawalemea, lakini imewafanya wamechoka, wanalia usiku na mchana. Kwa nini? Wamebeba mzigo usioonekana kwa macho, lakini unawaelemea. Popote ulipo, unapoisikia sauti hii, naongea na wewe jioni ya leo. Inawezekana unao mzigo, huwezi hata kumwambia mtu. Unao mzigo, umetamani kuutua, lakini unashindwa, maana haukubeba mwenyewe. Huo mzigo umebebeshwa. Jioni ya leo nimekuletea mwenye uwezo wa kukutua huo mzigo. Nimekuletea mwenye uwezo wa kuondoa hilo furushi. Nimekuletea mwenye uwezo wa kukutoa kwenye hali ya kulemewa. Huyo mtu sio mwingine, wala sio mchungaji, wala sio nabii, wala sio mtume, wala sio mafuta ya upako, wala sio maji ya upako, wala sio chumvi ya upako. Huyo mtu ni Yesu aliye hai, ni Yesu Mnazareti, ni Yesu wa Nazareti.